Moja ya mapinduzi makubwa ambayo yameonekana kwenye industry ya media kutoka mwaka jana mwishoni kuja mwaka huu ni ongezeko la Crown Media kuingia kama miongoni mwa media ambazo zinafanya vizuri sasa hivi chini ya Alikiba ambaye ndio mmiliki, na tayari ameshaonyesha vitu vingi sana vikubwa ambavyo kiukweli nafikiri vimekuja kuleta challenges kwa media ambazo zimekuwepo kabla ya Crown. So mimi naitwa Chris Favors. Leo tuko hapa kwa ajili ya recap, niko na Esco Donald pamoja na Jacob kuzungumza kuhusiana na namna ambavyo Ali ameleta revolution ama mapinduzi kwenye industry hii ya media, lakini pia tunaonaje impact ya Crown kwenye upande huu wa media kwa ujumla wake. Inakuwaje wazee?
Shwari, habari za kwako?
Kama
Tuko vizuri?
Bwana asifiwe.
yeah.
It's been a while hatujakutana kwenye recap. Labda kwa sababu siku hizi mambo mengi sana ya kuongea hamna, ama ni nini?
Hamna, mambo yapo.
Naona kama mambo yamepoa ama nini, ama sisi ndo tumepoa, tumekaza fuvu.
Mambo yapo mengi ya kuongea, sema mambo ni mengi pia.
Yeah. Mgawanyiko wa majukumu pia.
Yeah, sure.
Majukumu ni mengi ya.
Yeah. So tulikuwa tunazungumza kuhusiana na issue ya Ali. Nataka tuanzie hapo kwamba unajua tulifanyaga recap mwanzoni kabisa wakati Alikiba ameintroduce Crown imekuja uzinduzi na nini. Lakini nimekuwa mimi kuna muda unajua sometimes mashabiki hawa wanaisiga labda sisi labda tuna monitor vitu vya watu. Kuna mashabiki wengi sana wa Kiba ambao ni wanangu na wajua. Wanapiga zile simu, bwana mbona jamaa ka introduce radio alafu TV kimya. Kwa nini hiki na kile, maswali kama hayo hapo. Lakini unakumbuka Ali wakati anazindua ilianza radio, wakaja baadaye ilitambulishwa tu kama radio.
Rudio.
Baadaye wakaja wakazindua frequency. Baadaye wakaja wakazindua vipindi. So ni juzi tu hapa amekuja kuzindua TV.
TV.
Mnaonaje ule mlolongo mzima, kwa maana kwamba jamaa ambavyo wamekuwa wakifanya vitu kwa ni kama hajaweka vitu vyote kwa mara moja. Amekuja kuintroduce vitu taratibu taratibu and finally sasa hivi TV, radio vyote viko hewani.
Yeah, mi nimeona kufanya kitu kwa hatua.
Yeah.
Wanasema malengo ya kinifu, kwa sababu wakati tumesikia kwamba amezindua redio, kulipita ukimya sana bila vipindi. Umeona watu wakasema inakuwaje, wiki ya kwanza imeisha, wiki ya pili ni wanapiga ngoma tu. So unaona kabisa kwa upande wake na timu wamekuwa wakifanya vitu kwa hatua polepole kama ulivyosema. Na mara nyingi biashara hizi mimi nilichokisoma, inabidi kwanza usome pia mchezo ukoje. Unajua uangalie biashara ikoje, maana mwisho wa siku utakwenda kuwahudumia watu, kusikiliza show zako na vitu kama hivyo. So kwenye kupanga mipango ya kuachia vipindi, lazima uwe pia na jicho la kuangalia, kwa sababu unasema unajua hii ni biashara.
Yeah.
Ni biashara ambayo vipindi vyako inabidi watu wakasikilize, ambao ni walaji wa show zako. Kwa hiyo unapokurupuka tu kuachia vipindi mfululizo, unasema mfululu, bila mipango, unaweza ukaachia show zako na zikafanya vibaya.
Yeah.
Kwa hiyo tumeona ule ukimya wake wa polepole, leo matunda yake tunaona.
Yeah.
Umeona show zimetoka na of course tunaenjoy kusikia show.
Jacob, unafikiri maisha ya Kiba kwenye muziki career wise, ukiangalia historia yake, kuna kipindi nakumbuka alikuwa anatoa ngoma kwa mwaka mmoja tu ama mbili.
Yeah.
Alikuwa ni mtu wa hivyo. Unafikiri ule slow wa kufanya mambo yake lakini anafanya kwa uhakika ndio hicho ambacho anakiona pengine anakiendeleza hata kwenye upande wa biashara zake nyingine?
Na nahisi huko kidogo kuna utofauti mkubwa sana. Yaani ukizungumzia biashara yake ya muziki na hiki ambacho anakifanya kwenye masuala ya media, kuna utofauti, na nahisi ni kutokana kwamba licha kwamba yeye ni mmoja wa watu ambao ndio wamiliki wana play part kubwa, si ndio?
Yeah. Yeah.
Lakini pia means hii ni kitu ambayo ina involve watu wengi sana. Ana watu ambao wana uzoefu kwenye issue husika kama kina Salim Kikeke na timu nyingine ambao wanajua how to market na ku brand radio kuweza kuipush. Ulikuwa unazungumzia swala la kwa nini ameanza na radio. Unajua tunasema ukiwa na mawe mawili kwenye mkono, mkono wa kulia na kushoto. Kama umezoea kutumia mkono wa kulia kuponda au kurusha kitu kwa umbali mrefu, ukisema urushe kwa pamoja, unafahamu siku zote kwamba kuna jiwe moja ambalo litaenda distance ambayo ni fupi, alafu kuna jingine ambayo distance yake itakuwa ni kubwa zaidi. So unakuwa na advantage kubwa sana kama ukiwa unatumia, kama ukianza kurusha jiwe la kwanza and then ukarusha la pili, hata kama mkono ambao huwa hautumii katika urushaji, ukiupa distance kwa kurusha baada ya mkono wa kwanza ambao una nguvu kufanya hivyo, basi ufahamu hata hii distance ambayo itaenda itakuwa ni ndefu sana. Ndicho ambacho pia nimekiona kwa Alikiba. Naweza kusema pia ameweza kusoma mchezo tangu mwanzo kwa media za hivi karibuni mpya ambazo zimeweza kuja. Tumekwisha kuona for instance kama Wasafi, namna ambavyo wao walikuja na strategies zao za uanzishwaji wa media kiujumla, ni so alikuwa na nafasi kubwa kuangalia watu ambao tayari wamekwisha kutangulia na yeye namna gani ambavyo anaweza kaja kwa ni rahisi kuwateka watu moja kwa moja. Unafahamu siku zote kuanza kwake kwa radio imempa I mean imeweza kumpa tuseme advantage kubwa sana kwa sababu Inakupa uwezo kuweka nguvu kwenye kitu kimoja kwanza, kuangalia namna gani ambavyo itakuwa ni rahisi kufahamu mapungufu kwa haraka, lakini kuangalia namna ambavyo unaweza ukahandle, namna ambavyo unaweza ukaipush upande wa promotion, uwekezaji, jinsi ya kutengeneza vipindi ambavyo ni vizuri, namna ambavyo unaweza kuket na audience kuendana na usasa. Na Crown Media ni urban radio station ambayo inazingatiwa kwa sasa hivi. So kwanza kwa radio naweza kusema ilikuwa ni kitu rahisi sana, na hata kwa sasa hivi kuja kwa TV naamini pia push yake haito kuja kuchukua nguvu, haitochukua muda mrefu sana, tutakuja kuona pia impact yake kwa namna ambavyo ameweza kufanya kwa sasa hivi.
Yeah.
Yeah.
Mimi ni miongoni mwa watu ambao hatusikilizi radio kabisa. Niwe mkweli. Mimi huwa sisikilizi radio.
Nina miaka 2 pia sijasikiza radio.
Hujasikiza radio? Wewe?
Sikumbuki mara ya mwisho lini.
Umeona eh? Lakini tunaamini kuna wananchi wengi sana ambao wanasikiliza radio.
Sikumbuki mara ya mwisho lini.
Sisi vitu vingi tunaviona social media, ambapo it's either kama ni YouTube, Instagram na mitandao mingine pia.
Yeah.
Imekuwa ni kama platform kubwa sana ambayo sisi tunaitumia maybe kufuatilia mambo. Labda lifestyle na ubizi vimetucondition katika hayo maisha ya kuto kusikiliza radio na kuona vitu.
Na mfumo ulivyo kwa sasa hivi. Unajua mimi siku zote waga nikiona kuna media inakuja mpya, naanza kupiga mahesabu.
Yeah.
Kama mimi sio msikilizaji wa radio, kuna idadi ya watu wangapi ambao wana nani? Lakini unakuja kugundua kwamba kuna audience mbalimbali. Kuna watu ambao wanapenda kusikiliza kwenye radio moja kwa moja, kuna watu ambao wanapenda kutazama TV, kuna watu pia ambao wanapenda kufuatilia vitu mitandaoni.
Yeah.
So ndio maana existence bado inakuwepo.
Na ukiangalia pia watu ambao labda asubuhi wakiwa wanakwenda kwenye makazini huko kwenye daladala hizi, ni sehemu ambayo radio inasikilizwa sana kwenye daladala
Yeah.
Yeah, sure.
kwa asilimia kubwa. Show za asubuhi zile zinakuwa zinapata sikio kwa watu wengi sana ambao wanakwenda kwenye kazi, lakini pia hata jioni wakati wa kurudi nyumbani kwenye hizi daladala hizi
Sana. Yeah.
Yeah.
watu na nanio sana radio.
So swali langu ni kwamba kama hatusikilizi radio, maana yake tunafuatilia kupitia hizi platform zingine. Crown imetushawishi kiasi gani kufanya tu pay attention labda siku moja moja, kama sio mara zote, kupita kwenye platform zao za mitandao kuona like what's going on, wanafanya vitu gani? Unazungumziaje ushawishi kiujumla, like nguvu yao kwenye upande huu wa mitandao?
Yeah, kama walivyosema, wewe una miaka mingapi?
Mimi sikumbuki mara mwisho nimesikiliza lini radio.
Ukumbuki mara ya mwisho lini?
Yeah.
Unajua ule muda tu mtu kusema kwamba niende nyumbani niwashe radio, labda niweke ngapi ngapi nisikilize radio, huo muda hakuna. Lakini sasa hivi kuna issue za live hizi YouTube. Kwa mfano show hii ya Kasri la Kikeke live, umeona.
Inaruka YouTube pia.
Kwa hiyo mtu ambaye pengine yeye ana access ya kuwa na simu au kuangalia live, pengine ana bando, anaweza kusikiliza radio moja kwa moja. Ila kwa sisi ambao muda mwingi tupo na simu, unaingia labda YouTube unaangalia live, unapata huo muda wa kuangalia show zao za live. Kuhusu kushawishika, unajua mtu ila kushawishi lazima awe na kitu kizuri siku zote, kwa sababu ili upate muda wa kutega sikio lako kusikiliza au kutazama show zao live, lazima akushawishi na awe na kitu ambacho kitakuvuta wewe. Na ndio hapo kwenye vipindi tunapokuja, kwa sababu tunajua kwa mfano muda wa jioni ule una show nyingi sana kali, lakini wai pengine Crown imeanza kuwa na watu wengi ambao wanasikiliza vipindi vyao.
Yeah.
Ni pia show ya Kikeke, Kasri la Kikeke.
Kasri.
Imekuwa ni show nzuri sana ukiangalia zile interviews, na unafahamu pia kwa ukongwe wa Kikeke, uzoefu kwenye kazi. So imekuwa pia ni show ambayo inawashawishi watu wengi pia kufuatilia. Ukiacha hapo hata show ya michezo, umeona ina watu ambao wanachambua vizuri, ina Jeff Lea, watu wazuri wa michezo.
Yeah.
Kwa hiyo nadhani pia wachambuzi wamekuwa ni chachu pia ya watu kufuatilia show zao. So nafikiri utamu wa vipindi umekuwa na ushawishi mkubwa kwa watu kufuatilia.
Yeah. Of course kama unavyosema, nakumbuka wakati anazindua radio, aliyekuwa waziri kipindi cha habari Bwana Mheshimiwa Nape aliwaambia miongoni mwa vitu ambavyo wanatakiwa kukazia zaidi ni kwenye upande huu wa mitandao, kwa sababu dunia iko huku sasa hivi.
Nape. Yeah.
Watu ambao hawana time labda ya kukaa wanasikiza radio wanaweza kaona vitu vyako YouTube na kwenye platform nyingine za mitandao ya kijamii. Kwa hiyo yeah.
Unajua kuna kitu tunasema kuna branding, kuna promotion, alafu kuna selection na kuna time. Kuna kitu tunaita prime time, alafu kuna kitu tunaita, nimesahau jina lake. Yaani prime time ni ile selection ya muda ambao usikilizaji wa watu ama ufuatiliaji wa audience unakuwa ni mkubwa zaidi. Alafu kuna branding, jinsi ambavyo mnajibrand nyinyi wenyewe.
Yeah.
Alafu kuna promotion, jinsi ambavyo mnaipush nani, mnaipush image yenu. Alafu kuna Kitu tunaita selection. Selection tunaanzia upande wa watangazaji, lakini pia hata vipindi husika. Ukiangalia selection ya watangazaji kwa Crown FM, imekuwa ni rahisi kuwa na tension ukiachana jina la Alikiba kama mmiliki kutokana na watu ambao wapo. Kuna majina makubwa yamechukuliwa pale, kuna kina Dula Planet, si ndio? Kuna Salem Kikeke. Kuna majina mengine tu ambayo yameweza kuchukua kutoka kwenye masuala ya michezo, muziki, ubobezi wa masuala ya uchambuzi wa siasa na kadhalika. Hii inakuwa ni rahisi kwa watu ambao watu wao wanawafuatilia kuona like okay, kuna composition mpya, tuone mtu huyu ambaye tulikuwa tumekwisha kumzoea huku, kwa sasa hivi yupo hapa hapa, atafanyaje? Kuna Mwijaku, kuna nani, Riyama Ali sijui kama sijakosea. Na unaona majina makubwa ni rahisi kidogo engagement kuwa kubwa kwa watu.
Riyama Ali, yeah.
Lakini ukiachana hiyo pia aina ya vipindi ambavyo vipo ni rahisi kuweza kuwashawishi watu. Unafahamu fika watu wanapenda burudani ya muziki, watu wanapenda Uswahili, masuala ya taarabu na nini hizi singeli, kadogori, sijui zinaitwaje, si ndio? Unafahamu fika watu wanapenda soka, watu wanapenda uchambuzi wa siasa, wanapenda uchambuzi wa magazeti. So wewe kwenye muda gani sasa ambavyo unapangilia kwenye redio yako kuweza kupata engagement kubwa watu? Vitu kama hivi imekuwa ni rahisi sana kwa Crown FM. That's why unaweza kuona ina muda mchache lakini tayari inazingatiwa, tayari ipo kwenye competition kubwa sana. Utahitaji sasa hivi Clouds FM, utahitaji Wasafi, utahitaji East Africa Radio and TV, utahitaji EFM, lakini pia utahitaji Crown kama miongoni mwa media kubwa kwa nchini Tanzania, tena ambayo imeweza kuja kwa muda mfupi tu na kuweza kuzingatiwa pakubwa sana, ina watu wake tayari.
Yeah.
Yeah.
Mimi binafsi naona mabadiliko pia kwa Ali. Kwa maana unajua sasa hivi hata Alikiba ukimwona na ujua anafanyia interview, namna ambavyo anazungumza ni tofauti na Ali ambaye alikuwa hajaanza kumiliki radio kama Crown. Unaona kuna akili fulani ya biashara inaanza kuonekana.
Mfanya biashara, yani sasa hivi unamuona kama mfanyabiashara.
Yes, yani sasa hivi ana act kama mfanyabiashara. Unajua ukishakuwa mfanyabiashara hutakiwi kuongea ama kufungamana na upande wowote.
Yeah man, yeah.
Unanielewa vizuri?
Yeah.
Nakumbuka hata siku anazindua akasema kwamba radio yake atacheza ngoma za wasanii wote bila upendeleo, which amekuwa akifanya hivyo vitu vyote.
Yeah.
Sijajua nyinyi mnamuonaje kwa upande wenu, lakini nimekuwa najaribu sana kuangalia hata matukio yake mengi sana ambayo anafanya. Unaona jamaa amekaa corporate sasa hivi. Yaani hajakaa, kuna usanii ndani yake lakini kuna ule corporate ambao unaona upo zaidi.
Corporate, yeah.
Sijui nyinyi mnaionaje?
Kweli unajua tayari tusha ana kilemba cha ubosi.
CEO.
CEO wa media kubwa, Crown Media. Sasa ukiona kilemba cha kuwa bosi, hata ongea yako pia lazima tuone ubosi na vitu kama hivyo.
Yeah.
Kwa hiyo ni kweli ukimtazama Alikiba kwa sasa anavyo behave kwenye interview zake nini, kibosi bosi zaidi. Yeah, iko hivyo.
Amejaribu kuepusha familia yake lakini maana sioni kama familia yake role kwenye media.
Familia eh?
Unakumbuka Roma alichoandika kuhusu Diamond?
Familia of course, yeah.
Yeah.
Unajua
Pale Crown ukiingia kweli hakuna familia.
yeah, unajua mimi sijui kama Alikiba kuja na Crown Media ilikuwa ni plan ya hivi karibuni ama ni kitu ambacho alikuwa nacho tangu zamani au imekuja kama fursa mpaka kuamua kuja na hii
Yeah.
Sababu alikuwa ni lengo, ni mtu ambaye alikuwa anavutiwa pia na masuala ya media.
kitu, si ndio? Sawa, lakini sasa ambacho naweza kusema katika mlengo huu wa sasa hivi, unajua sometimes kuna fursa ambazo zikija tukianza kuzitumia kama Chris nilikuwa nimekwisha kuzoea kama mwandishi wa habari na mtangazaji, nikija kukuona katika engo nyingine, ni lazima tu itakubidi uweze kuswitch kuendana na mfumo wa mazingira ambao kwa muda huu
Yeah.
Kama engo gani unaweza kumuona huyo?
yanakuangalia. Akiwa mfanyabiashara
No.
Yes, of course.
yeah, akiwa mfanyabiashara unajua utamuita Chris, utauona utofauti wa Chris kama mwandishi wa habari na mtangazaji, lakini utamuona pia Chris kama lazima ubehave tofauti kuendana na mfumo, kuendana na soko ambavyo linakutaka kuwa, lakini pia namna ambavyo wewe mwenyewe unabidi ujitune.
Yaani nikiwa kwenye biashara una behave tofauti. That's true.
Unajua tumekwisha kuzoea kwenye medias kuna vitu ambavyo ni the same. Mimi ni kitu ambacho kinaniumiza sana. Yaani ukiniambia why hata siku hizi labda sivutui sana ufuatiliaji wa vitu labda kwenye radio, nitaangalia maybe ni muda ambao media fulani inafanya kipindi maybe cha uchambuzi wa mpira, ndicho kipindi ambacho pia media fulani ambayo ni kubwa, muda huo pia wanafanya hicho hicho kitu. Media nyingine wanafanya hivyo hivyo. Kama ni kipindi labda si huku kuna heka heka, huku si kuna kina nani nani huku. Yaani swala la muda kidogo, yeah, nimeona hiyo, lakini yeah, na watangazaji ndio kitu ambacho mimi kinaniboa mpaka kesho.
Formation ni ile ile. Tofauti ni majina ya media na watangazaji. Yeah.
Lakini tuseme kila mtu angekuwa anajiamini kama ambavyo zamani tunaona EFM walikuja na tofauti, kipindi tofauti na Clouds ambapo maybe walikuwa wakifanya, si ndio? EFM wakaja tofauti kidogo, tulikuwa tumekwisha kuzoea masuala ya soka, tutaona mida ya labda jioni, wao wakaanza asubuhi. Tumeona sasa hivi ndio mfumo ambao pia umeweza kufuata hivyo.
Kuona kipindi cha masuala ya kiburudani, maybe ya muziki, kuona siku kuanzia saa 7 sio mpaka saa 10, nimeona kwenye media nyingi ndicho kitu ambacho kinafanyika na nini, lakini sawa, licha kwamba bado nguvu ipo kutokana na namna ambavyo watu wamekwisha kuwekeza, lakini kitu ambacho mimi kina nani sasa upande wa Alikiba ndicho ambacho nilikuwa nakwambia kwamba kwa sasa hivi ni boss. Kuna watu ambao wanamtazama, yupo kwenye ushindani wa media zingine, so lazima pia umuone hata reaction yake, namna ambavyo ana behave kwenye camera, kwenye mic, lazima iwe tofauti.
Umeongea kitu kizuri sana hapo. Na nafikiri unajua miaka ya nyuma kabla ya kuja EFM, Clouds walitengeneza benchmark ya radio nyingi sana mpaka mikoani ulikuwa unaona hiyo kwamba yani wanaamini kwamba mchana ni entertainment.
Yeah, iko hivyo. Entertainment mchana, yeah.
Saa 7 sijui mpaka saa 9.
Mpaka saa 10.
Asubuhi labda ndo zile labda habari sio magazeti na vitu kama hivyo.
Habari, magazeti nani, yeah.
Jioni show zile zile kama za mfumo wa jahazi na vitu kama hivyo.
Mfumo wa jahazi na nini.
Baada ya hapo EFM wakaja na mfumo wao mwingine tofauti kabisa.
Walikuja kupindua meza tofauti sana bana.
Kabisa, which ni kitu ambacho nasema wanapaswa kupewa maua yao kwa sababu jamaa waliweza kufanya revolution ya kuwafanya watu wapende michezo asubuhi, na michezo unajua ilikuwa haichambuliki kwa ukubwa ambao EFM walikuwa wanaufanya.
Yeah, kuipa time. Unajua ilikuwa ni kama lisali moja au saa moja na nusu, wao
Yeah.
Michezo ilikuwa ni usiku, unajua.
wakaja, yeah.
Ili usiku na inakuwa kama ni kama kijipati tu.
Kama kisegment
Mchezo ilikuwa ni usiku kuanzia
Unaelewa,
hivi, yeah.
saa
haiwi kama ni proper show kwamba hii ya michezo.
3 Clouds ilikuwa usiku mpaka
Umeona? Yes, saa 3 usiku
Mpaka saa
saa 4.
mpaka
4, yeah.
Ilikuwa ni usiku.
saa 4. Yeah. Sasa unaona namna ambavyo jamaa walikuja kubadilisha ile kuileta asubuhi. Media zote zikarudi.
Zote zikabadili mfumo, yeah, unaweza kuona.
Yeah.
It's crazy. Yeah. So nafikiri creativity nini kinafanya pengine isionekane?
Unajua tunasemaga unaweza ukajifunza kwa kutazama, afu ukajifunza kwa kuja na kitu chako mwenyewe. Yaani for instance kwa sasa hivi mimi ukiniambia like niwe labda creative director kwenye media,
Yeah.
means kama unataka tufanikishe jambo to take risk, si ndio?
Yeah.
Like mimi okay, naweza nikatoa siri labda kwa sababu naweza nikasema naweza kutoa kama siri. Unajua kwa mfano hata tuseme kwenye swala la kiburudani, eh? Tumekwisha kuzoea like sawa, labda ni saa 7 mpaka saa 10, si ndio? Hapa tunazungumzia labda Bongo Flava mchanganyiko na Nigeria, si Kenya, wapi na mpaka nchini Marekani. So kama unadili hivyo, kwa nini tusije tukasema like tunaanzisha kipindi cha hip hop? Sawa.
Asubuhi.
No. Saa 7 mpaka saa 10.
Okay.
Sawa.
Asubuhi.
Au tuseme labda saa 1 jioni mpaka saa 2 au saa 1 jioni mpaka saa 3 kuna kipindi cha hip hop.
Yeah.
Hiki kita involve muziki wa rap kwa ndani, soko la ndani, soko la nje, Nigeria wapi na wapi, alafu na pia nchini Marekani. Then utaweka segment, utaweka interviews kuwapa platform wasanii wa rap ambao hawana nafasi, si ndio? Utatengeneza maybe tuseme kwenye segment utaweka competition, utakuwa unafanya maybe kwenye vipindi tutafanya maybe kuna masuala ya freestyle, si ndio? Tutawapa nafasi ya bilingual artists ambao wanaweza kurap na nini. Kuna segment fulani ambazo ni tamu ambazo zinaweza kutoa access ya watu kwanza kubadilisha ule mfumo moja kwa moja kwenye haya masuala. Kwa mfano mimi so fan sana wa tuseme kuona like hiki ambacho kinafanyika kwenye tuseme kwenye XXL ndicho ambacho maybe unaweza kukipata kwenye Planet Bongo, ambayo ndicho unachoweza kukipata kwenye The Switch. Yaani ukikimiss huku unaweza ukakipata huku.
Sema Planet Bongo kidogo walijitofautisha.
Ilikuwa dakika 10 za
Ukiangalia walikuwa na
Yeah,
maangamizi.
vitu vyao tofauti, yes.
dakika 10 za maangamizi by then. Yeah.
Yeah.
Yaani kuna segment fulani hivi ambazo watu mnaweza mkawa
Hata niyo Clouds pia.
No, Clouds unajua kichwa kinatokea zamani. East Africa, kipindi cha utawala wa East Africa na Clouds zilikuwa zinashindana, lakini unaona kabisa kila mtu ana vitu vyake.
Vitu vyake,
and that's why
Hawaigani.
kila mtu ana vitu
competition ilikuwa ni kubwa.
Kila mtu alikuwa na mambo yake.
vyake.
Yeah.
Ukija kwenye Planet Bongo,
Ilikuwa ni bongo tu, ilikuwa na dini na bongo sana sana.
yes, mfumo wao uendeshaji mpaka show yenyewe ni tofauti kabisa na XXL.
Tofauti na yeye.
Umeona? Na ndio maana ikafanya wakaweza kudominate, kila mtu alifanya vizuri kwa upande wake. Lakini baada ya hapo sasa, unajua watu wengi sawa kawa wanaiga kinachofanya na Clouds kuanzia kwa maana ya mfumo wa vipindi na mambo mengine. So tumekuja kwenye zama za EFM, formation imerudi vile vile.
Lakini kuna show ya yani Maki amegusia show ya rap. Kuvichaka nayo show ya hip
Kuvi.
Muda gani?
hop.
Inaitwa nini 360 ni
Muda mrefu sana.
360
inaitwaje?
Yeye ni rap tu.
ni rap.
Ladha 360.
Yeye ni
Ile ni waga ni rap tu, waga sio mchanganyiko ile.
Bado ipo? Ishauliwa bwana.
sijui, of course ilikuwa ni rap tu yule.
Ilikuwa ni mambo ya hip hop, yes, lakini haipo sasa hivi.
Ilikuwa ni rap. Hip hop pekee.
Kwa sababu haina biashara.
No, sometimes sasa ni
Hip hop haiuzi.
Haina biashara.
selection, no, hata selection ya muda. Kile kipindi sijui kipo saa 9 sijui saa ngapi.
Ilikuwa ni mchana.
Yeah. So sometimes hata muda pia inaweza kanani.
Unajua umeongea hivyo umenikumbusha nimekutana na tweet ya Nikki Mbishi. Mbishi alikuwa anawachana mashabiki kwamba wasanii wamekaa kimya kuhusiana na masuala ya kutekwa.
Yeah.
Watu wanatekwa afu mbona wasanii wengine mmepiga kimya? Sasa Nikki Mbishi anawaambia mbona nyinyi hamsupport kazi zetu?
Ametoa album. Mnaenda kuwapatia streams milioni 50 watu ambao wanaimba mapiano.
Hawajaizungumzia
Hebu nisome kitu chap chap hapa. Nafikiri it's very interesting.
Nikimbishi.
Nikimbish, nimekutana na hii tweet bana hapa.
Hivi kumbe ameacha album?
No, anazungumzia album ambazo ameshawahi
kazi ambazo amekwisha
Kazi zake,
kuzitoa, yes.
kuziachia kuzitoa, yeah.
yeah.
So anasema kwamba nyinyi hamsupport alafu mnataka sisi tuwasemee. Wakati kila siku mnasupport watu wa mapiano.
Ngoma ambazo zinashawishi watu kulewa, sio na kufanya nini.
Yeah. I don't know, hii tweet imepoteza wapi?
Sasa muziki wa biashara.
Kwamba hip hop haiuzi.
Muziki wa biashara. Kwa hiyo biashara ni anasa.
Ndo muziki wa ndo muziki.
Anasa ni biashara.
Sasa wewe upo kitambaa cheupe pale unapiga nini disaster vina pale. Nini na nini kubunkuba kitambaa cheupe.
Anyway, chake sioni bwana.
Haziwezi kupanda bia.
Yeah, lakini point ni hiyo kwamba jamaa alikuwa anawachana mashabiki kwamba nyinyi mnasema sisi tunataka tuwasemee, lakini ikija kwenye swala la kusupport kazi zetu haitokei. Ndio hicho kitu tunachokisema kwamba anyway, hip hop labda imekuwa inaeleweka sana kwa sisi.
No, sio kweli. I'm telling you.
Yaani unajua iko hivi, sikiliza.
Au hakuna ubunifu.
Ubunifu, mi nakwambia.
Jacob, mimi ninachokiona unajua mwisho wa siku lazima hawa wamiliki wa vituo waingize nini pesa ili walipe mishahara wafanyakazi wajiendeshe.
Yeah.
Unaelewa eh? Na hizo pesa zinaingiaje? Kwa matangazo, makampuni yaingie. So labda kama show yako ya rap.
Wewe unavyoona kampuni gani inaweza kaja kuweka kwenye show serious ya hip hop?
Kikweli show ya hip hop. Show ya rap.
Show serious.
Unajua
Show ya rap.
mimi ambacho nashangazwa na nyinyi upande mmoja, labda ambacho mnahofia ni kwamba
Show ya
Yeah.
matangazo yanawekwa kutokana na audience, namna ambavyo wanakuwa na nani, wanapenda si ndio?
Wanafuatilia of course, yeah.
Yeah. Sasa
Wewe hii jamii unaiona ni jamii ya hip hop?
kwa sababu
wewe unahisi hii ni jamii ya nini?
kama utaoje rap utapita kwa Lunya, utamaliza, wataisha. Utaenda kwanza na Gango Mob.
No, unajua unaweza ukasema hivi kutokana na ndicho ambacho nilikuwa nasema.
Gango Mob.
Unajua tuna siku 7 za wiki. Labda kipindi kina Jumatatu mpaka Ijumaa, si ndio? Tuseme kipindi kiswe, unaona kwa mfano mid duration kipindi cha entertainment masaa 3, mi so fun.
Yeah.
Like kipindi cha burudani kwa kinatakiwa kuwa na masaa 2. Kwenye hao masaa 2 kumpa nafasi DJ awe na mixing kali, selection ya ngoma, kutoa engagement kwa mafans, maybe masuala ya ku request sio na kufanyia na nini, segment kali kama hizo nilizokuambia, kama bilingual artist, maybe kuwapa airtime competitions hizi na nini, kuwa na segment ambazo ni nzuri kidogo, ambazo kuna watu wanamfahamu, labda unafahamu Jay-Z, labda umemfahamu ile nani, kuna zile like kutoa kidogo history nani, rappers ambao mafanikio, inspiration ya muziki nani, jinsi ambavyo unaweza kuiconnect jamii moja kwa moja. Ni vipindi vitamu, ndio maana nakwambia maybe sometimes hata hizi media ambazo zinaanzishwa kuwapa nafasi watu ambao wana run ni wale watu ambao maybe wapo saa kwenye industry kwa muda mrefu, lakini kuna watu ambao pia unaweza ukawapa nafasi ambao hawana experience kubwa sana, lakini wanaweza kuja na vitu vipi ambavyo wakaifanya hata vipindi vya hip hop kuwa sexy.
Inaweza kuwa show kali Jacob kabisa. Ukisikiza una enjoy. Lakini ikawa haingizi hela.
Ni kweli. Unajua wapenda hip hop ni sisi, au sio?
Changamoto hiyo.
Kuna jamii fulani ambayo ndo ina watu wengi sana, sio mashabiki wa hip hop.
Yeah. Kabisa.
Niambie wale wadada wanaopenda tarabu labda. Leo namletea masuala ya hip hop na hao ndo wasikilizaji wakubwa wa radio. Sisi ambao tunapenda hip hop hatusikilizi radio.
Yeah.
Unaelewa hiyo kitu?
Yeah.
So nafikiri inawezekana, lakini kunahitajika creativity kubwa sana ya kuwafanya
Kubwa sana yani.
Na
hata watu ambao hawafuatilii vitu waanze kupenda pengine.
ndio maana nimekwambia creativity inakuja kwenye swala selection ya muda, muda kipindi ambacho kinapaswa kufanyika, muda kipindi ambacho kinapaswa kufanyika, yani muda wa kipindi kama ni jioni, kama ni mchana.
Yeah.
Lakini duration ya kipindi ambavyo kinafanyika ni lisali moja, masaa 2. Unajua masaa 3 yanaboa sana. Mimi huwaga nashangaaga like hata kama I'm telling you.
Matangazo ni mengi ndio maana no.
Sasa ndicho nilichokuwa nakwambia hicho.
Show ya zamani XXL kipindi kile masaa matatu unaonaje? Ilikuwa machache.
Kwa machache.
Afu matangazo?
Ndio nakwambia sasa. Ndio maana nakwambiaje? Angalia pia na idadi ya wafanya, I mean presenters ambao kwa wakifanya kazi kwa muda wao walikuwa ni wangapi. Ndio maana nakwambia kuna namna ambavyo unaweza ukafanya kitu kifupi na kitamu ambacho kinaeleweka. Ukabalance kwenye kila kona.
Of course.
So mnafikiri Crown ni kitu gani kipi ambacho amekileta? Kwa sababu ukiangalia asubuhi nao wana michezo, si ndio?
Yeah, wana masuala ya Uswahili Uswahili kile, si ndio?
Wana kile kipindi cha kina Mwijaku kinaitwaje?
Ni kinaitwa si jirani sijui.
Jirani, yes.
Niko sawa eh?
Wana hicho kipindi ambacho ni Jirani.
Yeah.
Wana hicho kipindi ambacho ni kama ilivyo leo tena tuseme.
Kama hivyo leo tena, yeah.
Mashamsham. EFM wanaita nini kule?
Yeah.
EFM wanaita no, kile kimesha Dina aliamaga kile kipindi.
Shadija na Marius kile. Leo. Okay, kiliondolewa.
Akipo kabisa.
No, sidhani.
Okay, so kitu kipi ambacho mimi nakiona, nafikiri wamefanya mfumo ule ule, ila wao kuna vitu ambavyo wameviongeza. Mfano mzuri kwenye Kasri, sio?
Yeah.
Jamaa Kasimu anafanya, I mean Salim anafanya interview kubwa sana. Ukiangalia pengine wale watu Kasimu, kumbusha mambo ya Fred. Basi ngoja nikupatie hii funny story. Kuna siku tulikuwa na shoot Mwenge.
Yeah.
Back in the days Sky alikuwa anatushoot. So tumeshoot pale. Tukaona mwanangu Sky anashoot hapo. Nyuma ya kamera nikasema nani?
Fred wa. Rest in peace.
RIP I say. I don't know, si ilikuwa ni nini?
Nyuma kamera Fred wa.
Imetokea Mwenge nyuma ya kamera Fredwa. I'm like, wow, really? Yeah, so
Okay, reaction yake ilikuwaje?
jua Sky alipotezea afu maisha yakaendelea.
Alizuga tu ile.
So ninachokisema ni kwamba ukiangalia anachokifanya Salim Kikeke, interview zake ni nzito sana.
Yeah.
Watu wale pengine ambao ni ngumu sana kuwapata kikawaida kawaida, viongozi sijui mawaziri nani.
Yeah, man. Yeah, man.
Nafikiri ni miongoni mwa vitu ambavyo Crown amekuja kuviongeza na vimefanya pengine radio yao iwe tofauti.
Yes.
Sijui labda macho yangu na mtazamo wangu, sijui kwenu nyie.
Uko sahihi.
Yeah.
Na hicho ambacho wanakifanya jioni nadhani ni ngumu kupata kwingine. Yeye kabisa anatoka anakwenda field kabisa, unakuta anakaa na kiongozi fulani, wanafanya mahojiano na una enjoy.
Yeah.
Kwa hiyo nadhani hicho ndo kimeongezeka pale kwa asilimia kubwa, ambapo pengine kwingine kule kwenye show za jioni huwezi kupata.
So frequency iko moja so far ya Crown, bado hawajaenda mikoa mingine.
Yeah, mpaka sasa hivi. Mikoani bado.
Yeah. So nafikiri pengine wakishafika huko mikoani mambo yatakuwa tofauti zaidi.
Mikoani bado.
Unajua miongoni mwa vitu ambavyo mimi waga natamani kuviona kwenye hizi media kubwa ambavyo zinakuwa zinakuja, nilikuwa natamani pia niwe napata wingi wa ladha mpya pia. Yaani achana ile like kwa kuwa ni giant, si ndio? Ana uwezo wa kumchukua fulani akamchukua fulani, basi tu tunaona na vipaji vipya kwa sababu kuna yeah, yani kuna watu wapya
Unamaanisha watangazaji wapya?
Kuibua vipaji.
ambao natamani tu tunasikia kuliko like tutamsikia Mwijaku kwa muda mrefu, si tutamsikia huyu jamaa gani ambao ametoka EFM mara Wasafi mara EFM mara Wasafi, Maulidi Kitenge.
Yeah.
Yani hizo vitu like tusiwe na hizo mambo yani tu tunapata kwa sababu unajua kuna watangazaji wengi wapya tu wapo kwa
Kitenge.
Yeah.
ground, wana uwezo mkubwa na nini,
Unajua issue ya kitenge ni kwamba ni moja. Issue ya kitenge ni kwamba kuna makampuni tayari jamaa yeye ana tuseme kuna connection na makampuni makubwa.
connection yeah.
Kwa hiyo ukiwa na kitenge kwenye show yako ni rahisi labda kampuni fulani fanyaje kuingia.
Kuja,
Mfano hata ni Marehemu Gardner alikuwa kuna makampuni yani yanamwamini yeye.
Yeah.
So ukishakuwa naye kwenye kipindi ni rahisi kupata nini?
yeah. So yani atoke achana nao basi, kuna ule mchanganyiko like sawa kwenye kipindi tusiwe like tunamfahamu huyu, tunamfahamu tupate pia watu wapya ambao pia
Kupata makampuni hayo.
Mimi nimekuelewa point yako kwamba hata kama tunasema wanaweka wale watu ambao wapo kwa muda mrefu wawepo kama sehemu ya kipindi, ila kulikuwa kuna damu changa ambazo ni mpya kabisa.
wanaweza kuwa wanakuzwa. Yeah man, yeah. Kuna damu changa mpya ambazo ni ngeni, kuna watu wana uwezo mkubwa sana pia.
Lakini nimeona Crown amejitahidi. Kuna dada anaitwa Imani. Imani katoka, alikuwa mkoani nafikiri.
Yupi? Kasri.
Dada mmoja anaitwa Imani yupo kwenye Kasri, yes.
Yule yuko nanio DW yule.
Hivyo eh?
Yule yupo nje.
Lakini amefanya kazi mkoani. Mikoani.
Sijui, si yule ambaye si nini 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 yule mtu wa nje.
Yeah.
Sasa umeona tofauti ambao mwingine ambao umeongeza kwenye show yao. Yaani show si jioni, lakini bidada labda anakwenda pale Mwenge pale.
Yeah.
Anapiga intro kwamba leo jioni kwenye Kasri la Kikeke sijui kutoka kuna 1 2 3.
Yeah.
Kwa hiyo anakupa kile ambacho baadaye mtakipata kama muktasari. Umeona, kabla ya habari unapata muktasari. Kwa hiyo dada yule mapema kabisa unakuta wana post Crown kwamba leo jioni kwenye Kasri kuna 1 2 3 na ananyoosha. Anajua sana yule. Yule alikuwa nje.
Lakini pia kuna Temidayo. Temi amekuwepo Times kwa muda mrefu sana.
Yeah.
Yeah.
Ila sio watu ambao unaweza kusema labda watu walikuwa wanawafahamu hivyo.
Wanawazingatia nani, yeah.
Yeah. Ukija kwenye The Throne,
Pale.
Tony of course amefanya Times, East Africa, bado ni mpya.
Majina mengi yanafahamika.
Unajua, yes.
Wale wale tu.
Nani tena? Kuna yule jamaa yule.
Nani?
Yule alikuwa anasema anajisifu sana. Ni nani yule jamaa?
Sijui majina yule.
Anyway, so ndo hivyo. Nataka utuambie kwenye sehemu ya comments hapo unaonaje revolution ambayo imefanywa na Crown, Alikiba kiujumla, namna ambavyo anaendesha radio yake. Kwako unafikiri analeta changamoto gani kwenye industry ya media? Tutaenjoy sana kusoma comment yako. Mimi naitwa Chris Favors. Thank you so much for watching. Nilikuwa na Esco Donald, lakini pia Jacob muuni mwenye akili ama Jacob.
Jacob, Jacob, sio Jacob.
Kuna dada mmoja bwana, no, kuna siku
Kwa
Medekizedek.
nilikuwa naongea na dada mmoja akaniambia hivi yule anaitwa nani Janti? Akasema unasema Jacobo. Akasema no no no, sio Jacobo, sema Jacob.
Medekizedek.
Jacob Melchizedek.
Jacob, say Jacob Medek.
Alafu jamaa aliandika yote Jacob Medekizedek Instagram.
Ile ilikuwa ya kishamba sana ile Instagram.
Yaani ukisema mtafute umpati.
Unasema jina refu kali nini?
Medekizedek.
Anyway, see you guys next time. Thank you so much for watching.